Uko tayari kwa utayari wa aina ya tatu? Utayari namba tatu. Utayari namba tatu. Tunasema emotional readiness. Sema emotional readiness. Utayari wa kihisia. Sasa ngoja niwaambie watu wa Mungu mlioko hapa. Mungu amemuumba mwanadamu ana hisia za aina mbili. Hisia ya kwanza inaitwa hisia chanya, positive emotions. Hisia nini? Chanya. Hisia za pili ni hisia hasi, negative. Aina za positive emotions: kucheka, kufurahi, shangwe, vifijo, nderemo, zote ni hisia chanya, sio? Hisia hasi, chuki, kulia, kununa, kususa, hasira. Ukiona umetawaliwa zaidi na hisia hasi kuliko hisia chanya, unahitaji maombi. Maandiko yanasema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Maana yake kuwa na hasira ruksa, lakini control hasira yako isije ikakufanya ukafanya nini? Ukafanya dhambi. Kwa hiyo hatukatazwi kuwa na hisia hasi, lakini lazima kuwa na self control, lazima kuwa na kitu cha kujimudu ili uweze kucontrol hisia zako. Sasa ili ujiandae kihisia, lazima uwe matured. Sema maturity. Sasa watu ambao wamejiandaa vizuri kihisia wana tabia zifuatazo. Hawamkasirikii mtu hovyo. Yaani wewe umekwazwa kidogo, unanuna wiki nzima, una pepo. Watu wenye waliojiandaa kihisia, anauziwa, anakwazwa, anaweza akalia, lakini anajikung'uta, anaenda pembeni, anajitahidi kucontrol mahusiano yake na huyu mtu asije akamuuzi tena kesho. Mwambie mwenzako acha kununa. Kuna wengine mko hapa unanuna Alhamisi hadi Alhamisi, shindwa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema watu wa Mungu hawana la kuwakwazwa. Watu wanatukwaza, wanatuumiza, lakini unajikung'uta, maisha yanafanya nini? Tabia ya pili ya watu waliojiandaa kihisia, wanakuwa makini wanaongea nini, wanatawala vinywa vyao. Wengine hamjui, unaongea tu neno para, unatoa tu para, unaongea tu maneno, alafu baadaye unasema nisamee, shetani alifanya nini? Huyo ukimwona hivyo hana maandalizi ya kihisia. Wenye maandalizi ya kihisia wanapiga hesabu kabla hawajazungumza madhara na faida ya kile wanachofanya nini, wanachokisema. Nikupe tabia ya tatu. Tabia ya tatu ya mtu ambaye amejiandaa kihisia, sio watu wa kuwakwaza watu wengine, na wakiwakwaza watu wengine ni warahisi sana kuomba msamaha. Ukiona mtu anashindwa kuomba msamaha, mgumu kuomba msamaha, mkwachu kuomba msamaha, huyo mtu ni mchanga, ni mtoto kihisia. Sasa naomba niwaambie, kuna umri wa aina mbili. Umri wa kwanza ni umri wa kuzaliwa ambao tunasherehekea birthday, unaitwa chronological age, umri wa miaka 12, 13. Umri wa pili ambao ni wa maana unaitwa mental age au maturity age. Kwa hiyo unaweza ukakuta una miaka 17 ya kuzaliwa, lakini maturity, kupevuka kwako, we una miaka 8. Yaani kilugha nyingine unastahili pampers. Unaongea hovyo, unashindwa kucontrol hisia zako, unamjibu mtu hovyo, unanuna kila wakati. Unaweza ukawa una miaka 18, 19, 16, 15, lakini bado wewe ni mtoto. Kuna mtu ananielewa? Wangapi wanataka kuwa matured? Jifunze kujiandaa kihisia. Kuna mtu ananielewa?
Watu waliojiandaa kihisia hawalii ovyo. Kuna mtu ukimgusa tu hivi analia. Umemwambia neno tu utani, analia. Mpaka unamwambia samahani, nilifikiri nakutania, na ulivyomwambia hivyo naye analia. Mwambie kuwa wewe kuwa. Ngoja nimalizie kwa kukwambia mfano wa mwisho wa watu ambao wamepevuka kihisia na wamejiandaa kihisia. Mtu aliyejiandaa kihisia hasengenyi. Ukiona huwezi kumuongelea mtu akiwepo, unasubiri aondoke ndio umseme, wewe hujajiandaa kihisia. Watu waliojiandaa kihisia, anakufata mbele yako, anakwambia neno ulilosema jana kwa mwalimu kuhusu mimi sijalipenda, na kiukweli ili tuwe na mahusiano mazuri naomba ubadilike, umenikwaza. Ukiona huwezi kusema hivyo, unamwambia kwani nimekuuzi? Ah, hujaniuzi, haina shida, tuko poa tu. Alafu akiondoka unamwambia Wewe hujajiandaa kihisia, wewe bado mchanga, mtoto mchanga. Kuna mtu ananielewa? Uko tayari kwa utayari wa mwisho? Uko tayari kwa utayari wa mwisho? Utayari wa mwisho unaitwa utayari wa mabadiliko au utayari wa kimabadiliko. Change readiness. Sema change readiness. Sema change readiness. Utayari wa kimabadiliko uko hivi. Wadogo zangu, naomba niwaambie kitu hichi, na wengine ni watoto wangu. Mungu alivyoumba dunia, ameiweka dunia inabadilika badilika muda wowote. Mambo yanabadilika badilika muda wowote. Na kama haujui kuwa tayari kwa mabadiliko, dunia itakusumbua. Ngoja niwape mfano za rahisi. Wote mko sekondari mmesoma. Do you know that the body change? Mnajua kwamba mwili unabadilika, eh? Na mmesoma kwamba unatoka kuwa immatured unakuwa matured. Tunaita puberty, si mnakumbuka eh? Sasa je, unaweza ukachagua kwamba mimi nataka puberty, mimi sitaki? Unaweza ukachagua? Hayo ni mabadiliko ambayo lazima yafanye nini? Unaweza ukasema Mungu, mimi naomba isitokee, itokee nikiwa na miaka 20. Inawezekana? Kwa hiyo mabadiliko ni lazima. Mwambie mwenzako mabadiliko ni lazima. Sasa wakati mabadiliko yanatokea na wewe unatakiwa ubadilike. Kuna wengine mko hapa, unapanda darasa, unatoka form 1 unakwenda form 2, form 2 unakwenda form 3, form 3 unakwenda form 4, lakini akili yako ni ile ile, usafi wako ni ule ule, mahusiano yako na watu ni ule yale yale, uchafu wako ni ule ule. Unavyotakiwa kubadilisha darasa, unatakiwa ubadilike na kukua kwako. Kuna mtu ananielewa? Ukitoka O level, Mungu akakupa neema ya kwenda A level, unatakiwa umefanya nini? Umebadilika. Kuna mtu ananielewa? Wengine hapa ni mashahidi. Familia zenu mnazotoka, kuna kipindi zilikuwa na uchumi mzuri, mambo yakafanya nini? Yakabadilika, uchumi ukashuka, na maisha nayo yalifanya nini? Yalibadilika. Na wewe namna unavyohusiana na wazazi wako na ndugu zako lazima ubadilike, kwa sababu sasa uchumi umefanya nini? Vitu ulivyokuwa unaomba wazazi wakufanyie, wakutendee wakati uchumi ukiwa mkubwa, sio vitu ambavyo utaomba sasa hivi, kwa sababu una akili ya kwamba uchumi umefanya nini. Sasa ngoja nikupeleke napotaka, ili mahusiano yako yawe vizuri kwenye maisha yako ya shule na nje ya shule. Jifunze kuwa tayari kwenye mabadiliko. Kwa nini? Naomba nikwambie, wakati Mungu anabadilisha maisha yako na kukufanikisha, naomba nikwambie, kuna marafiki italazimika uwabadilishe. Kuna mtu ananikubaliana na mimi? Sasa wewe unataka kubadilika, kufanikiwa, alafu unataka uende na marafiki wale wale. Mungu hapendi. Kuna mtu anakubaliana na mimi? Kuna hatua ukipiga kwenye maisha yako, lazima kuna aina ya marafiki upress delete. Ujifunze kufanya nini?
Kuachia. Sasa kama haujajiandaa kwa haya mabadiliko, utaendelea nao. Usifikiri ndio wanaokupenda. Hivi unafahamu mara nyingi unakuwa na rafiki. Wangapi wanafahamu marafiki wanaitwa marafiki mzigo? Unatamani umuache lakini huwezi. Anakukera na kukuuzi lakini anakuganda. Unajaribu kumkwepa lakini huyu hapa. Unachomoka group discussion, unaenda lingine unamkuta naye amekaa. Kumwambia kwamba umpendi huwezi. Naomba nikwambie, Mungu akakupe neema ya kuondokana na marafiki mzigo katika jina la Yesu.